Mimi nataka kuambia hivi. Saa hii state wanajua ni nani anaenda kuwa chairman wa IEBC. Hii ni kufunika wananchi macho, wanatufunika macho. Saa hii Ruto mahali anakaa anajua kama ni Charles Nyachae ataenda kuwa chairman, na huyo ndo anajua bwana spika anaenda kuwa chairman wa IEBC. Mkubali mkatae, huyo Charles Nyachae ndiye anaenda kuwa chairman wa IEBC, na hiyo ndio kikorokozi ya William Samoei Ruto. Huyo mtu amewekwa hapo sababu Ruto anataka kumtumia yeye kuclinch election ya 2027. Na bwana spika, tunataka kusema hivi, wakitangaza hivi Charles Nyachae, sisi wote kama wananchi tutaandamana kwenda kung'oa huyo Nyachae kwa ofisi.
Oda, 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 oda.
Mkubali mkatae,
Bwana, ni maoni yake bwana. Kama uko na wengine utakuja useme.
wewe ukiwa na maoni yako tofauti utakuja usema hapa. So Nyachae anawekwa hapo, hiyo ni puppet ya government, the current government. Na wacha tukwambie Nyachae, ukicheza utakufa kifo yenye itashinda ya Chebukati, sababu hatutakubali uchaguzi yenye tunaenda iibiwe venye iliibiwa 2022. Tunataka free and fair election. Wewe sukumwa tu na yule mtu anakusukuma ukae hapo, lakini 2027 uchaguzi ikitangazwa, kama ni wewe utatangaza hiyo uchaguzi, ukimaliza hivi hatunatuletea Ruto, tunamalizana na wewe kabla hujaenda, kabla hujatoka Bomas, wewe na sisi tumemalizana. Bwana, hatuwezi kubali hii shida tunapitia saa hii ati tena Ruto atuletee chairman mwenye anajua kuja kutunyanyasa hapa. Hii vitu zote hao watu wanafanya vetting, hata hakuna kitu wanafanya vetting. Kuna mtu ashapeana pesa iko kwa mfuko ya mtu already. Hii ni mitu tu ya kubuy time, masaa ishe, waseme leteni huyu mtu kwa meza. Na wakileta mtu mwenye hatukubaliani na yeye, sisi kama raia saa hizi tumechoka na hizi vitu za kupitia mkono ya nyuma. Hatunapewa uongozi na mkono ya nyuma, unachukua uongozi na mkono ya nyuma. Hiyo kitu hatutakubali kama raia, tumekataa hiyo. Watupee chairman mwenye atatangaza uchaguzi free, yenye itakuwa free and fair, si mtu ati wanasema mwenda kutuletea watu kutoka sijui Senegal ndio wanakuja kukirabu uchaguzi yetu. Bwana, hatutakubali hiyo. Hiyo panel yenye inaongozwa na Olo. Bwana, mtupee chairman mwenye anahitimu kuwa pale. Msitupee tu mtu sababu mmeambiwa na state huyu ndio anafaa kuwa chairman. Tupee candidate mwenye anafaa, na huyo mtu mwenye mtaleta akuwe kila all parties wameridhika na yeye. Party ya Kalonzo turidhike kama sisi wafuasi wa Kalonzo, party ya Ruto pia waridhike, lakini si ati mnatuletea ule mtu wanatuletea puppet hapa. Asante bwana Spika.
Kumbe uko kwa Kalonzo.
Kabisa.